Zitakuwa bayana siri.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يتمحور إلى المقال بعثة الرسول منا وتزييف النبوة نقمة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia vile vile na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama anwani yetu katika khutba yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Ni muunganisho wa khutba yetu iliyopita, lakini anwani inayosema bi'ithatu rasuli minna, kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwetu sisi ni neema, wataziifu nubuwa nakama, na kuzusha mitume wa uongo ni adhabu. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kama tulivyosema katika Aljumaa iliyopita, falsafa ya mtume, falsafa ya Mwenyezi Mungu kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kuja kuleta kufaulisha mapinduzi ya amani. Watu waishi kwa upendo, watu waishi kwa kuheshimiana, watu waishi kwa kujaliana, watu waishi kwa kushirikiana, lakini watu waishi kwa mshikamano, na watu waishi kwa kuwa wao ni ndugu au ndugu wa moja wa kiimani. Hayo ndiyo mapinduzi aliyoyaleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambayo mapinduzi hayo yanayojulikana ni mapinduzi ya amani yaliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hayakuwepo kabla ya kuja Nabii Muhammad, ambapo watu walikuwa wakiishi maisha yasiyokuwa hayo. Kwa hivyo, ikiwa huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kuwaunganisha walimwengu, kaja kuwaunganisha wale waliokuwa wanaishi kuwa ni maadui wakawa ndugu moja, kaja kuondoa uvunjifu wa amani, hakuna shaka mtume huyu kwetu sisi atakuwa ni neema. Na kama mtume huyu kwetu sisi atakuwa ni neema, basi ni lazima ile neema tuithamini. Tuithamini kwa kuelezea historia yake, tuithamini kwa kumswalia yeye Nabii Muhammadi na kumtakia rehma yeye Nabii Muhammadi, kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe na malaika wake wanamtakia rehma na amani Mtume Muhammad, kwa kuwa ni mtume aliyeleta mapinduzi ya amani ulimwenguni. Lakini Mwenyezi Mungu hakutosheka kwamba yeye tu na malaika wathamini kazi ya mtume na wao wamtakie rehma na amani. Mwenyezi Mungu akawahutubia na kuwaambia waumini wote wafuasi wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa kuambia, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, eni ninyi nanyi mlioamini, basi na nyinyi kama Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehma Nabii Muhammad, na nyinyi pia mlioamini mtakieni rehma na amani Nabii Muhammadin, kwa sababu kazi aliyokuja nayo si kazi ndogo. Ni mtume au mtu yeyote anayetenda, anayefanya mazuri, mwenye CV nzuri, anatakiwa kuheshimiwa na anatakiwa kupongezwa na hata ikifika kupewa nishani ya pongezi. Kwa hiyo Nabii Muhammadin kwa mapinduzi bora ya amani na kazi bora aliyokuja kuifanya ulimwenguni, Mwenyezi Mungu amemtunukia nishani ya kumtakia rehma na amani yeye na malaika wake, na Mwenyezi Mungu akatuamuru sisi waumini tumtakie rehma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na amani. Kwa ajili ya neema hiyo, ndani ya Qur'an Surat Yunus aya nambari 57, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia yeye mwenyewe Nabii Muhammad, ili Nabii Muhammad, ikiwa sisi bado hatujatosheka na falsafa na kauli mbiu hii ya Mwenyezi Mungu na malaika wake kumtakia rehma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, basi Mwenyezi Mungu anamuashiria na kumsemesha yeye mwenyewe Nabii Muhammad ndani ya Qur'ani katika surati Yunus aya nambari 58, Kul bifadlillah, sema ewe Nabii Muhammad kuwaambia watu wako, ummati wako, bifadlillah, kwa fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hisani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rehma zake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kukutuma wewe Nabii Muhammad. Kul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, kwa ajili ya hayo fadla za Mwenyezi Mungu na rehma ya kutumwa kuzaliwa ewe Nabii Muhammad, Waambie waumini wafurahi, wafurahike kwa CV nzuri njema uliokuja nayo ewe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akasema huwa khairum mimma yajmaun, jambo la kumfurahikia Nabii Muhammad, jambo la kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad, jambo la kumswalia Nabii Muhammad, jambo la kumsherehekea na kumtakia rehma Nabii Muhammad. Mkikusanyika kumswalia, kumtakia rehma, kutaja CV zake Mtume Muhammad, kukusanyika huko ni bora kuliko ni vyote vya thamani mnavyovikusanya. Kumkusanyikia Mtume Muhammad, kumswalia, kumtakia rehma na amani, mkataja CV zake katika mazazi yake, kufanya hivyo ni bora kulikoni vyote mnavyovikusanya ulimwenguni. Pesa si bora, dhahabu si bora, mifugo si bora, mashamba si bora, majumba si bora kama ubora wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na ubora huo anauthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an kwa kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao. Ndugu zangu Waislamu, haya ya kumpongeza na kupongeza CV za Nabii Muhammad, kwa kuwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni neema, na kwamba ili ujue Nabii Muhammad ni neema linathibitika katika suratu Ali Imran aya nambari 164. Mwenyezi Mungu anaelezea neema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe Muislamu, wewe muumini, tunaokaa hovyo hovyo staili, usiyejua wala kumjua wala kujua nasab na nasaba yake Nabii Muhammad, mtume ambaye amekufanya wewe umepata heshima katika ulimwengu wa kidunia na kiakhera. Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu ala almu'minin, kwa hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha sana waumini, waumini wa dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu amewaneemesha sana. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, neema yenyewe inakuja ni pale Mwenyezi Mungu alipowatumilia wao mtume anayetokana na nafsi zao. Mtume huyo kazi yake yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayuzakihim, akiwatakasa kutoka kuachana na ushirikina na tabia mbaya, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na akiwafundisha Qur'ani na hadithi ambayo ni maneno yake yeye mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, japo hao watu walikuwa kabla ya kuja Mtume Muhammad wapo katika dimbwi la ujinga, upotevu wa wazi wazi, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameleta mapinduzi ya kutoka katika ujinga kwenda katika mwanga wa ilmu, mapinduzi ya kutoka katika ushirikina, kuabudu masanamu, kwenda katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Mola wa watu. Ameleta mapinduzi ya kutoka katika uvunjifu wa amani kuwaleta watu katika amani, kuthaminiana, kushirikiana, kusaidiana. Ndugu zangu, msemaji mmoja anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema atahaduthu bi ni'mati llahi shukru, kuizungumzia neema ya Mwenyezi Mungu aliyokupa wewe ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukipewa mali, ukipewa watoto wengi, ukipewa mke mwema au mume mwema, ukipewa afya njema, wewe unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu na uizungumze neema hiyo ya afya, neema ya watoto, neema ya kipato aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa neema zote hizo hazishindi neema ya kuletwa kwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tarkuha kufru, na kuacha kuizungumza neema ni sehemu ya kutokuwa wewe ni mja mwenye shukurani. Msemaji mmoja anasema idha kunta fi ni'matin far'aha, Ukiwa katika neema, basi ichunge ile neema isikutoke. Wa idha habbat riyah faghtanimuhu, upepo unapovuma utumie. Mtumie Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumswalia katika wakati wako wote ambao utakuwa una faragha. Mswalie Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio logic ya Mwenyezi Mungu, mantiki na falsafa ya kumtuma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usilinganishe na mitume wa leo wa urongo, mitume binadamu sisi ambao hatuna hata pawa ya kuweza kushukiwa na malaika Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuja kwetu. Hawa mitume wote meseji zao, risala zao ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia falsafa hii na maisha ya mtume na yale yaliyokuja kuyaleta ulimwenguni. Sasa moja kwa moja ambatanisha na manabii wa ufunuo, ufufuo ambao tunawashuhudia leo, waganga njaa. Hawana jambo zaidi ya kuwapotosha umma, hawana jambo zaidi ya kugawa umma, hawana jambo zaidi ya kuleta fitna katika ulimwengu au katika dola au katika nchi. Na wamejaa leo katika mitandao ya kijamii tukiwasoma, na hata tukitembea masokoni na mastendi, watu wanajipa vyeo vya unabii na wakihubiri kwamba wao ni manabii. Hawa ni manabii. Biithatu rasuli minna, kutumwa kwetu sisi Mtume Muhammad ni neema. Wataziifu nubuwa, na kama na kujidai utume, kujipa utume, hii ni adhabu ndugu yangu, adhabu kwa sababu wewe utakuwa umefanya jambo la bid'a, umeleta uzushi ambao haukuja katika vitabu vinne vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyovituma kwa mitume aliyowapangia kuwapa vitabu hivyo. Na vitabu hivyo Injili ya Nabii Isa alayhi salam, Qur'ani ya Nabii Muhammadin, Taurati ya Nabii Musa na Zabur ya Nabii Daudi. Na vitabu vyote hivi sisi Waislamu kwa imani yetu tunavikubali, muda wa kwamba havikuchezewa, kutiwa mkono, kutiwa dosari vikafanywa kuitwa Agano Jipya, hatukubali. Lakini kile ambacho ni quality kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu, sisi hatumbagui mtume yoyote, na sisi imani yetu hatupingi kitabu kingine chochote ambacho hakijaja kurekebishwa na mikono ya binadamu. Ndugu zanguni, biithatu rasuli minna, kutumwa Mtume Muhammad kwetu ni neema, na kudai utume wa uongo hiyo ni adhabu, kwa sababu hadithi ya Jabir ibn Abdullah anasema Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa akihutubia watu wake, ihmarrat ainahu, macho yake huwa mekundu yamewiva kwa uchungu wa maneno anayosema, wa ala sautuhu, na sauti ya Nabii Muhammad inakuwa ya juu zaidi, lakini pia vile vile inakuwa kaannahu washtadda ghadhabuhu, ghadhabu zake Nabii Muhammad zinazidi kwa sababu akiona umma unafanya mambo ambayo ni kinyume ya yale anayaridhia Mwenyezi Mungu naye mwenyewe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na mtume anakuwa kaannahu mundhirul jaish, kana kwamba ni mwenye kulionya jeshi, lile jeshi linavyopelekwa na yule amiri jeshi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma yaqul, kisha anasema inna khairal hadithi kitabullah, hakika mazungumzo bora ni yale yanayopatikana kwenye Qur'an. Sheria, kanuni nzuri, mambo ambayo watu wanatakiwa wadili nayo, kitabullah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yale ambayo hayapo kwenye kitabu, akasema wa sharral umuri, na ubaya wa mambo, muhdathatuha, ni yale mambo ya kuzuazua, ya kuzusha. Leo watu wanadai utume, kuna watu wanadai unabii, kuna watu wanadai wanadai wanadai. Wa sharral umuri muhdathatuha, ubaya wa mambo ni yale ya kuzusha. Wa kulla bid'atin dhalala, Na kila chenye kuzuka ni upotofu. Chochote kitakachozuka ambacho hakukisema Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake wala hakukisema Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hicho kitakuwa ni bid'a. Fa inna kulla bid'atin dhalala, hakika kila kilichozuka ni upotofu. Wa kulla dhalalatin fi nar, na kila ambacho ni upotofu hakipo katika vitabu vinne, hakijasemwa na Nabii Muhammad, huo ni uzushi, na uzushi makazi yake na mwisho wake ni motoni. Bi'thatu rasuli minna, kuletwa kwetu mtume ni neema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wataziifu nubuwa na kama na kujizushia unabii feki ni adhabu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jamia nastaghfirullah.